Tunakabidhi sadaka hii kwa ndugu zetu ambao wapo kwenye gereza hili kwa ajili ya mafunzo, na ndio utaratibu ambao tuliokuwa tumewekewa na Mola wetu. Kwa hivyo vikundi vyote hivi vimeguswa, na katika kuguswa tumekuja kutekeleza wajibu wetu. Tunajua kuna ndugu zetu wamefunga, kwa hivyo tumewaletea na wao iftari waweze kutekeleza ibada ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna vitabu kwa ajili ya kutekeleza ibada na kusoma, kumrejea Mungu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunawatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada njema na mafunzo mema ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia kuwepo hapa katika kupokea mafunzo maalum ya namna gani ya kuishi na jamii, na kutenda kosa si kosa, kurejea kosa ni kosa. Wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum.
Kumbuka magereza yetu na iwe kwenye orodha yetu kama kawaida yetu. Kwa hiyo hapa ni sehemu yetu mojawapo ya ibada, na ametumiza Sheikh wetu wa mkoa kufanya kazi hii, na ni mojawapo ya mafunzo ya dini kuhimiza sadaka, maanake sadaka ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameficha mambo mengi sana ndani yake. Sadaka hii unaweza kupata pia tunavyoleta hivi, itabadilisha na hao wafungwa, itawatia imani kwamba ndugu zetu walio nje wanatukumbuka sisi, pia tuwe watu wema.
Kabisa. Naomba basi Mungu awashukuru, Mungu aongezee maisha marefu na uzima, ili muendelee kutukumbuka kwa siku nyingine.
Amin.
Tunashukuru sana.
Amin. Asante sana.
Waislamu wa Tanzania ambaye ndio mkuu wetu wa msafara, shehe wetu wa mkoa na kina mama wa JAI. Kwa hiyo tunakushukuru kwa mapokezi mazuri. Management yako yote tunatoa shukurani za dhati sana kwa ushirikiano. Kila muda tunakuja gerezani kwako hapa, mnaonyesha ushirikiano mkubwa sana. Sheikh wa mkoa ambaye ndio mkuu wetu wa msafara anawashukuru sana na anaombea Mungu awape daraja zingine kubwa zaidi kwa mashirikiano mema ambayo mnaonyesha.